Kuwanasihi, kunasihiana, kusikamana na viongozi wa dini. Na kiongozi hapa anakusudiwa yule mwenye kufatwa, kama jinsi Allah alivyosema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahim alikuwa ni kiongozi ya kufatwa, mnyenyekevu kwa Allah. Na waja wa Allah wakasema, ibadur rahman wamesemaje? Waja'alna lilmuttaqina imama, tujalie kwa wacha Mungu tuwe maimamu, viongozi. Hapa tupo Kiislamu, Mtume aliposema viongozi anakusudia mmoja katika wawili. Akakusudia sampuli ya kwanza al-ulama, viongozi. Hapa tunasihiana kuhusu viongozi ni ulama, na malengo ya ulama ni wale ambao wamerithi elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ulama ar-rabbaniyun, wale ulama ambao wanatia elimu yao kwenye vitendo na wanaifikisha ilman wa ibada wa akhlaqan wa da'wa. Ulama wanaokusudiwa hapa ni wale ulama wako na elimu na wanaweka ile elimu kwenye vitendo, wanafanya ibada na wako na tabia njema na wanafanya da'wa. Kwa hiyo utakutana kuna mtu ni mjuzi lakini hana ibada, huyo hakusudiwi. Mtu ni mjuzi na ana ibada lakini hana akhlaq, hana tabia, huyo hakusudiwi. Mtu ana elimu na ibada na tabia lakini hafanyi da'wa, hakusudiwi hapa. Alim ambaye tunahusikamana na kunasihiana zidi yake au pamoja naye ni alim ambaye kakusanya vitu vinne. Kwanza ni alim ana elimu kweli, amesoma na anaisoma elimu na ana ibada na ana tabia na anafanya dawa. Hao ndio ulama. Kipengele cha pili cha viongozi hapa ni al-umara al-munafidhuna li shari'ati, ni wale viongozi ambao wanasukuma sheria kwa chuma. Na ndio maana tunasema al-ulamau mubayyinun wal-umara munafidhun, yani hao wawili wanaenda wanapigana jeki. Ulama ni wenye kubainisha haki, viongozi ni wenye kuifikisha. Kwa hiyo dini kusema ifiki inaenda na chuma. Suratul Hadid, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, tumeshusha chuma kiko na maumivu kwa sababu ya kutetea kitabu. Laqad anzala Allahu alhadida wa ba'sahu liman sadda udhunayhi alhawa watta'assubu. Mshairi anasema chuma kimeshushwa kwa sababu ya kuja kuzibua masikio ya yule mtu ambaye matamanio yameziba. Yani kuna mtu anakuwa na matamanio yanaziba masikio na ushabiki anakuwa hasikii. Sasa ingizeni chuma kwenye masikio asikie vizuri. Kuwanasihi ulama, tunaposema kuwanasihi ulama, utamnasihi alim aje na yeye ndio mjuzi, haieleweki. Na hapa Aba Akram hafidhahullah wasadada khutah wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu, Allah muhifadhi na aelekeze kabisa tambo zake, arufaije kadiri yake na habari zake na mambo yake. Amaliza kutoa nasaha kwamba usizani kwamba anayenasihiwa ni mtu wa kawaida na mjuzi ananasihiwa. Lakini tunaposema kwamba shekhe mnasihi, tunakusudia shekhe kusema ufikie kumnasihi ni hivi vipengele vitano vya haraka haraka. Kipengele cha kwanza, Mtume aliposema wali aimmatil muslimin, kuwanasihi mashekhe, alikusudia vitu miongoni mwavyo vitano. Cha kwanza, mahabbatuhum, liannaka idha lam tuhib ahadan fa innaka lan tataassa bih, kuwapenda mashekhe. Hapa nasaha, usijui kama eti nasaha ni kwenda kumpa nasaha shekhe amekosea tu. Jambo la kwanza hapa nasaha ni kumpenda shehe. Nasaha maana yake nini? Kwanza mimi hatujaelewana shehe. Nasaha maana yake nini? Nasaha maana yake ni kuhusikamana na mtu, ni mambo yanayohusikamana na kumtengeneza mtu na kuboresha. Kwa tunaposema kunasihi mashekhe, cha kwanza tunakusudia kuwapenda mashekhe, kama jinsi Imamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa akiimba anasema uhibbu salihin Walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa, na wapenda wema mashehe shekh, japokuwa siko miongoni mwao, ni kujishusha kwa Imamu Shafi'i. Kwani ni kwa sababu nipate uponyo kutoka kwao. Wa akrahu man tijaratuhum maasi wa in kunna sawiyan fil bidaa, na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maasi, ingawa tuko sawasawa kwenye bidhaa hiyo. Kwa hiyo usishindwe kumpenda shekh, eti mimi siko shekh bana. Mpende shekh japokuwa hauko shekh. Usisemi bana mashekhe ndio hawa hawa wabandi. Mtu anasema eti mashekhe ni wabandi shekh, eti ni watapeli. La ilaha illa Allah. Huna uoga wewe, viongozi wa dini. Shekhe amekamilisha yale mambo manne, yuko na elimu, ana ibada, ana tabia na da'wa. Unaenda kusema eti shekhe bandi tapeli. La ilaha illa Allah. Anasema Abu Darda eti utlubu al-ilm fa in ajaztum fa ahibbu ahlahu, tafuteni elimu, ndio mmeshindwa kutafuta elimu, wapendeni walioitafuta wenye nayo. Fa in lam tuhibbuhum fala tubghiduhum, kama ndio umeshindwa kabisa, bana mimi sheikh fulani mimi simpendangi, nimeshajikaza bana, unaona nafsi so mimi nafsi yangu, tunakwambia basi usimchukii. Kama umeshindwa kumpenda usimchukii. Leo unamsikia mtu wallahi anaruka hewani mitandaoni, anarusha video, anawatia dosari mashekh. Leo tunakuwa tuna enjoy mashekhe wadhalilike. Unaona huyu mtu, huyu jamaa alitoa hoja zake, hakuna shekhe ashamjibu. Unaona mashekhe wetu hao ni mashekhe wapenda tumbo, hawa mashekhe wa dunia hawa, mashekhe wa mirombo, mashekhe wa mirombo. Tupendezeshe maneno jamani. Maneno tunasema maneno mazito yanasababisha tunakosa baraka kwenye maisha yetu. An-nasiha, kuwanasihi mashekhe maana yake ni kuwapenda. Kwa sababu ukimpenda mtu ndio utamuigia. Unaweza ukamuigia mtu usiyempenda. Unaweza ukajifananisha na shekhe usikumpenda. Hauwezi ukajifananisha na shekhe, na shekhe fulani anavaga hivi, shekhe fulani anasemaga hivi, ana tabia hizi, anasemaga hivi, nampendaga, ndio namuigia. Wewe tazameni watu wenye wanapinga mashekhe, watazameni tu kisi wanavyovaa. Utaona kuna mtu mmoja nimpiga radu juzi juzi hapa au jana, yani anakwenda kuzungumza mbele ya Waislamu masala mazito, kavaa ka nguo sijui tukaite aje, kama ni kama hiyo kafupi, mikono iko wazi, shingo liko wazi. Jambo la pili, kuwapenda kuwanasihi kusikamana na kunasihi kusikamana na mashekhe ni kuwasaidia mashekhe, kuwasaidia mashekhe kwa uwezo wako. Unamtumia shekhe zawadi ya maua, unamtumia shekhe zawadi ya vitabu, unamjali shekhe hata kwa usaidizi wa mfukoni. Ndio Mtume alikuwa anatuagiza. Pia na kuzagaza vitabu vyao, elimu zao, mawaidha yao, video zao, audio zao, kuziweka kwenye YouTube kama kitu wanavyofanya baadhi ya wateknisi, Allah walipe kheri, kurusha malink, tangazo, kuwakumbusha watu darsa, kuwapeleka watu kwenye darsa. Jambo la tatu, kuwatetea mashekhe. Shekhe unaposikia Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa idha nusiba ila ahadin min alulama'i rabbaniyin shay'un yustankar fa alayka an tattakhidh hadhihi almarahil. Siku yoyote utasikia shekhe wanamsema vibaya, inabidi utumie hizi njia nne. Hizi njia nne zichukueni watukufu wa Islam. Wallahi ulimwengu wa leo umekithiri kuwasema mashekhe vibaya. Juzi juzi palipotokea fitna ya mashekhe ya kupigania uongozi, mmesikia jinsi walivyowasema mashekhe vibaya. Watu walifika hatua ya kuacha dini, baadhi ya watu wakaacha madarasa, wakatoka msikitini. Watu ambao nawajua walikuwa wanasikia madarasa wakatoka msikitini, eti mashekhe hawa watapeli wa Swahili hawa wabandi. Sasa inakuwa jana mimi nitakuwa nasikia mashekhe Ufaransa wa Kifaransa anajuzisha mziki maskini, hakubali kama kaburi pa kwa adhabu, hakubali Masihi Dajjal kwamba atakuja, hakubali sunna.
Bali leo pako fitna ya vijana kuwatia mashekhe kwenye bid'a. Yani kijana akitaka kujulikana, la kwanza kwanza anaanza kuwatia mashekhe kwenye bid'a. Mpaka naona baadhi ya vijana kwenye stati zao wanaandika shekhe chukua hadharani bila uoga, eti Burundi hakuna shekhe msalafi. La ilaha illa Allah ya jamaa, subhanallah. Ihda al-kubar, makubwa, mmoja katika makubwa. Mtu anakuambia ushehe wa Burundi ni kama kunyonya, sijui kunyonya nini vile amesema, mastati yanatiririsha machozi ya damu. Sio machozi ya haya tunayajua ya maji. Watu wanalia badala adumui dama, badala adumui dama. Ukiona stati za vijana wa leo kuhusu mashekh, badili ya machozi damu ndio zinatoka machoni. Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa nasaha, ukisikia wanamsema shekhe wowote vibaya, chukua hizi hatua nne, ziandike, ni muhimu. Hatua ya kwanza, an tatathabata min nisbatihi ilayhi, inabidi kwanza ufanye fatabayanu, je, ni kweli hili wanalomsema shekhe ni kweli? Tunachoka sana leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magroup, gisi wanavyotweza mashekhe na kuvishwa misumari. Fakam min ashyaa nusibat ila alimin wa hiya kadhib. Ibn Uthaymeen anasema ni mambo magapi wali watupia ulama, kumbe ni uongo. Fala bud an tataakkad, inabidi kwanza uanze kuhakikisha. Fa idha taakadta min nisbati alkalami ilayhi fantaqil ila almarhalati athaniya, ukishahakikisha kwamba lile jambo walimtupia shekhe ni kweli, ndio unaenda sasa kwenye njia hii ya pili. Unajua hata mashehe wa zamani waliwahi kuwatupia uongo, maswahaba waliwahi kusemewa uongo. Ibn Qayyim aliandika baadhi ya mashairi walimtupia Imam Shafi'i ya uongo kabisa, ya kujihusisha mambo si kweli. Kaandika mashairi walimtupia Sa'id ibn Musayyab, Ahmad bin Hanbal. Masheikh kuanzia zamani mpaka leo wanatupiwa uongo. Anza kuhakikisha ukisikia shekh ananasibishwa kitu. Mimi mwenyewe mtu ananitafuta ananiambia, Sheikh, na audio niko nayo, eti umejihusisha mziki. Mwingine eti shekh ulikuwa unaharamisha watu kwenda Ulaya, wewe umepaenda Ulaya. Mwingine umejihusisha biashara ya QNet. Kabla ulikuwa umeharamisha. Ya Sheikh, anza kwanza kutathabat mambo ambayo yanazagaa kwenye mitandao, tunapokezana, tutajua kuulizwa. Ukishahakikisha kama shekhe kweli amesema na lile kosa amelifanya, chukua hii njia ya pili, an tataamal hal hadha mahalu intiqad am la. Inabidi uzingatie hili ambalo amemsema shekhe ni kosa kweli, shekhe amefanya ni kosa. Li'annahu qad yabdu lilinsani fi awwali wahla anna alqawla muntaqid, kwa sababu mtu unaweza ukaona mwanzo kama hili ni kosa, wa inda taamul yara annahu haq, lakini utakapotulia ukaulizia ukatafuta ukafanya research na bahthi ukakutana sheikh kwenye haki, fala budda an tataamala hatta tanzura hal huwa muntaqid au la. Kabla ya kumtia dosari shekhi kwenye jambo alifanya au amesema, anza kuthibitisha kwanza, naanza kufanya research, bahthi, research. Je, ni kweli? Je, hili jambo dini nasema vipi? Unaweza kukutana ndio huko katika bahthi ile Sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno mazuri katika hii point. Eti mawqifu talib alilmi min wahmi wa khata'i ulama lahu jihatan. Mwanafunzi wa ilmu ukisikia mashekhe amekosea, kuna njia mbili. Njia ya kwanza tashih al-khata, wa hadha amrun wajib, kusahihisha lile kosa, na ile ni jambo la lazima kwa kila mtu mwenye kuona kosa. Kisha akasema na pili, an yaqsuda bidhalika bayan maaibihi. Kuna wakati mtu anataka kubainisha kosa la shekhe, lakini malengo yake ni kubainisha aibu zake. La bayan alhaq, sio kubainisha haq. Akasema kama hii ni mbaya sana, inaingia katika hadithi ya Mtume aliposema man tatabaa aurati akhi, man tatabaa aurata akhi tatabaa Allahu auratah, atakayefuatilia aibu za mwenzake Allah atafuatilia aibu zake. Sawa. Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen kuna maneno ambayo nakusudia hapa, eti alim akikosea la mani' an tatakallamu ma'ahum fima ya'taqiduna annahu khata. So vibaya kwenda kumtafuta sheikh uzungumze naye kwenye jambo ambalo unadhania amekosea. Anasema kwa nini? Liyubayinu lahum hal al-khata minhum au min alladhina qalu innahum akhta'u, ili huenda ukienda kwa shekhe atakubainishia kosa, unaweza kuwa wewe ndio umekosea, umefahamu vibaya. Tatizo pia lipo, unakutana shekhe fulani na yeye anasema asiyoyafuata, muulize kwanza, bwana shekhe, wewe ulisema hivi, bwana tunaona unafanya hivi, akubainishie, unaweza kutana wewe ndio umefahamu vibaya. Ibn Uthaymeen, ana maneno Ibn Uthaymeen, lianna al-insana ahyanan yatasawwar anna qawla al-alim khata thumma ba'da al-munaqasha yatabayan lahu sawabuhu wal-insanu bashar. Kwa sababu mara nyingi kuna wakati mtu anaona kwamba shekhe amekosea, lakini baada ya kwenda kumnakish shekhe anajikuta yeye ndio amekosea. Kwa hiyo marhala ya pili ni wewe kuhakikisha, je, ni kosa kweli katika dini? Na marhala ya tatu kuhakikisha kama ni kosa, idha tabayyana annahu laysa bimuntaqid falwajib an tadhubba anhu wa tanshur hadha baina an-nas wa tubayyin anna ma qalahu hadha al-alim haqqun wa in khalafa ma alayhi an-nas. Ukishamnakish shekhe ukabainikiwa kwamba yuko kwenye haki, inabidi umtetee na ubainishe kwa watu kama shekhe yuko kwenye haki, watu wamemfahamu vibaya. Unaenda sasa kwenye marhala ya mwisho ya nne, idha tabayyana laka hasba ra'yika anna ma nusiba ila al-alim wa sahhat nisbatuhu ilayhi laysa bihaq falwajib an tattasila bihadha al-alim biadabin wa waqar. Ukishabainikiwa kwamba shekhe aliyosema ni kweli amesema na ni kosa, au alifanya na ni kosa, ukishabainikiwa, kabla ya kwenda kumwandika kwenye mitandao eti ni mubtadi'un dalun za'ighun, alipotea, shekhe muovu, fasiqun, shekhe ameritadi, kafiri, kabla ya kwenda kuleta hayo yote, shekhe wenu, mashekhe wenu wameritadishwa, nendeni mkawatulishe shahada kwanza. Kabla ya kwenda kwa haya mashekhe wenu ni watapeli, ni wabandi, kabla ya kwenda kwa haya mashekhe wenu ni wahuni, anza kwanza kufanya mawasiliano naye shekhe, tena kwa adabu na utulivu. Mwambie shekhe, nimesikia kutoka kwako, nimesikia wanakusema kadha wa kadha, nataka unibainishie, liannaka a'lamu minni, kwa sababu unajishusha, kwa sababu ndio shekhe wetu na wewe ndio unajua kuliko mimi. Fa idha bayyana laka hadha falaka hatta haqqu almunaqasha. Shekhe akwambia sasa ndio unaanza sasa kumnakish sasa, laka biadabin, lakin biadabin wa ta'dhimin lahu bihasabi makanatihi wa bihasabi ma yaliqu bihi. Lakini unapomnakish shekhe uwe na adabu na kutokamana hali yake. Mpaka Shekhe Saleh Suhaimi anasema unapotaka kumnakish shekhe kuja kwanza kwa njia ya swali. Unaweza kuwa kwenye haki, una haki, lakini unamwambia shekhe, bwana kadha na swali, lakini ni munakasha, unamnabihi shekhe. Amma ma yafaluhu ba'd aljahala, Allahu akbar. Ibn Uthaymeen amediriki baadhi ya vijana wajinga, eti baadhi ya wajinga wanavyofanya leo, alladhina yatuna ila alalim alladhi raa bikhilafi ma yaraun, anamjia shekhe, yeye rai yake ni kinyume na rai ya shekhe. Yaatuna ilayhi biunfin wa shidda, anamjia kwa ukakamavu na ukorofi na ugaidi, utasema kama yeye ndio shekhe na yule ni mwanafunzi wake. Warubama nafadhu aydiyahum fi wajhi alalim, kuna wakati wanaonesha yani manake wanapiga makofi na kuonesha ugaidi na mikono wanaipiga mbele ya mashekhe. Waqalu lahu ma hadha alqawlu alladhi ahdathta, anamwambia shekhe maneno makavu makali, kauli gani mnaleta hii? Wama hadha alqawlu almunkar, kauli mbaya. Wa anta la takhafu Allah, haumuogopi Allah. Subhanallah, nimerusha audio jana au leo, mtu anasema unaona hao watu wanakataza watoto wa ndoa kurithi ni Waswahili, watu wapenda mali. Subhanallah. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, haya maneno yanukuu kwa maksudi kabisa. Wa ba'da at-ta'ammul tajid al-alim muwafiqan lilhadith wa hum mukhalifuna lahu. Baada ya kumkorofisha shekhe, muda umerepa, wanakuja kujigundua kwamba wao ndio wamekosea, shekhe alikuwa kwenye haki. Wa ghalibu ma yu'ta haulai min ijabihim bi anfusihim, na tatizo likubwa hawa vijana mpaka wanaonekana duniani ni kutokamana wanajiona.
Unakutana yeye anaona kama ashakuwa mjuzi, kumbe hajafika maskini. Wa dhannuhum annahum hum ahlu sunna wa annahum hum alladhina ala tariqi salaf. Sheikh Ibn Uthaymeen anawagusa vijana wa leo ambao wanakazia katika usalaf. Wengi wao wanadhani kama wao ndo ahli sunna na wao ndo masalaf. Wa hum ab'adu ma yakuna an tariqi salaf wa an sunna, na wao ndio vijana wako mbali kabisa na njia masalafi na sunna, kwa sababu masalafi walikuwa na adabu na wakubwa zao na mashehe zao. Wewe huna adabu, unakuwa salafi aje? Unajipiga kifua, mimi ndio salafi. Masalafi Burundi ni watatu. Allahu akbar, watatu wawili, mmoja, yani ndio unapandisha unapunguza. Ya subhanallah. Katika sehemu nyingine Ibn Uthaymeen anasema inna ala haula'i shabab an yahmilu ma yajri baina al-ulama min al-ikhtilaf ala husni an-niyya wa ala al-ijtihad wa an ya'dhuruhum fima akhta'u fihi. Vijana ambao wanawabidiisha mashekhe inabidi wachukue yale ambayo yamejiri baina ya mashekhe katika khilaf, kwamba yani wawe na nia zao zilikuwa ni nzuri, tena wamejitahidi, na wale wamekosea waonee udhuru shekhe. Tatizo la leo tushakuwa na ushabiki, wewe ukitofautiana tu na shekhe fulani, yeye anampenda yule shekhe fulani, basi na wewe ushakuwa mubtadi. Ibn Uthaymeen rahimahullah anachukizwa sana na hali kama hii. Fal insana idha a'jaba binafsihi nas'alu Allah salama ra'a ghayrahu kadhar fahdhar hadha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ada ya wanadamu, mtu akishajiona yeye ni yeye, mtu akishajionaga sasa, wallahi kuisha kazi Sheikh, atamuona mwenzake kana kwamba ni kama punje. Mtu akishajiona ni daun udal, kujiona ni maradhi yasiyotibika. Kwa hiyo vurugu ambazo tunaziona ulimwenguni nyingi ni kwa sababu ya mtu anaona yeye ashakuwa sawa, yeye ashakuwa yuko juu, hakuna mtu atamdanganya. Unaona hivi vitabu bwana, sio lazima tuwe tunahadisiwa. Kila mtu anaweza kaingia katika hivi vitabu akajisomea. Sasa utajisomeaje kwenye vitabu na wewe hujui Kiarabu ndugu yangu? Si inabidi usomewe? Ni kujiona na kuona kama wewe ni wewe. Wa hadha khatirun, na hilo ni la maajabu sana na ni vibaya kwa kweli watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kama jinsi mshairi anavyosema, mathalul mu'jab fi ijabihi mathalul waqif fi ra'si aljabal yubsiru an-nasa sigharan wa huwa fi a'yuni an-nasi saghiran lam yazal. Mfano wa mtu ambaye anajiona, mfano wake ni mfano mtu yuko juu ya mlima, anaona watu ni yani ni tudogo, kumbe sasa yeye hata haonekani. Yeye haonekani. Jambo la nne katika nasaha za ulama, ukiona alim amekosea usikae kimya ukasema huyu anajua kuliko mimi. Kijua shekhe amekosea, mtafute kwa adabu na heshima, li'annahu ahyanan yakhfa 'ala al-insani al-hukm fayunabbihuhu man huwa dunahu fi al-ilm fayantabih fayatanabbah, wa hadha min an-nasihati lil-ulama. Kisikia shekhe amekosea, muone shekhe, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kuwa ni shekhe mkubwa na vitabu na elimu, lakini akatereza shekhe. Akaja mtu mwenye hana elimu au mtu mwenye elimu yake ndogo akamnabihi shekhe, akasema ni kweli hapa nilikuwa nikosea. Na jambo la tano katika kuhusia mashekhe, antadullahum ala khair ma yakunu fi da'wati nnas, umwelekeze shekhe mazuri katika da'wa, unamnasihi shekhe katika da'wa. Shekhe Ibn Uthaymeen ametoa mfano, kuna wakati shekhe anapenda sana kuwatolea mawaidha watu, kila nafasi penye watu wapo anaanza kutolea mawaidha, kila nafasi watu wanachoka mpaka utasema hauna kila siku mawaidha anachokesha. Unamwambia Sheikh hapa mkiwa nafasi ya stare mawaidha. Alitoa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen, mkiwa sehemu anatoa mawaidha, sehemu ya michezo mawaidha, kila siku kila siku mawaidha, mpaka watu wanachoka. Unamwambia Sheikh hapa sio vizuri, punguza, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mawaidha kwa kuchagua siku kadhaa, kwa sababu ni maneno Mtume maneno yake tu ni mazuri, anajua roho za watu zitakuwa zinachoka. Pia hata yale mawaidha ya wakati mrefu, wakati unamfuata shekhe, bwana shekhe, mawaidha yamechukua wakati mrefu, sio vibaya shekhe kumnasihi shekhe. Hata kwenye madarasa, kwenye masomo, unaambia shekhe, mimi naona masomo yetu yanaenda kadhaa, unampa nasaha mwalimu, sio vibaya shekhe. Wazungu wanafanya hivyo. Hiyo ni katika nasaha ya ulama, nasaha ya mashekhe, unaboresha rai katika nasaha.
Sheikh, mimi naona maswali unayajibu kwa urefu sana, ungepunguza kwanza ili yawe maswali mengi. Sawa. Na mashekhe na ulama wanastahili nasaha. Sheikh, mimi tumeona kwenye mawazo wamesema hivi, lakini tunaona unafanya hivi, ni aje? Ibn Uthaymeen anasema Sheikh, kila kitu kifanyacho wewe Sheikh ni fatwa. Ama viongozi wa sampuli ya pili ni wale viongozi wa nchi, na wenyewe nasaha zao kwa dakika zangu zishakwisha, tupeleke mbio mbio. Nasaha zao ziko sampuli mbili, sampuli tano. Nasaha ya kwanza kwa viongozi wetu, tukubali uongozi wao. Mtu akiwa kiongozi wa msikiti, mtu akiwa kiongozi wa familia, akiwa kiongozi wa nchi, wa taasisi, tukubali ule uongozi. Hiyo katika kunasihiana. Na jambo la pili, tuzagaze mazuri ya viongozi wetu, ama yale mabaya na aibu wanazofanya tuzisistiri. Tatu, tutimize yale viongozi wetu wametuamrisha kwayo. Kiongozi akikuamrisheni fata, hiyo ni kiongozi wa familia, hiyo ni wa msikiti, hiyo ni hivyo. Na nne, kustiri aibu zao viongozi wetu, ni wanadamu. Na kustiri aibu zao sio kama kuekalia kimya, unastiri aibu zao lakini una nasiha siri. Tano, tusijitui chini ya taa yao. Ule kiongozi mimi simkubali, nampinga. Hapana, usifanye hivyo. Kisha Ibn Uthaymeen akazungumza masala mazuri marefu, dakika zangu zishaniishia, siwezi nikayazungumza, inshallah siku nyingine. Almuhimu kazungumzia kuhusu vijana wale ambao wanajilipua, wanakimbilia jihadi ambazo hazina shuruti za Kiislamu, hazina shuruti za kisheria, wanafanya kitendo cha makhawarij. Akazungumza shuruti nyingi sana na faida nyingi, mpaka Ibn Uthaymeen akafikia kusema hii hadithi pako dalili ya kuonesha uongozi ni jambo Uislamu umelisisitiza. Akasema al-ishara ila anna al-mujtama al-islami la budda lahu min imam, jamii ya Kiislamu inabidi iwe na kiongozi. Wal imama qad takunu amma wa qad takunu khassa, na kiongozi kuna wakati anaweza kuwa ni wa pamoja au wa watu kadhaa. Fa imamu almasjid imamun fi masjidihi, imamu wa msikiti ni imamu. Mpaka baadhi ya ulama walifikia hatua kumheshimu imamu wa msikiti, wakasema haijuzu kusali jamaa msikiti ambapo pako imamu aliyopangiliwa bila idhini yake, lianna dhalika udwana ala haqi, ni kumfanyia uadui haki yake. Bali akasema Ibn Uthaymeen, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kuamrisha watu wakitoka safarini wakiwa watatu waweke kiongozi wao mmoja, kwa sababu mambo yao yasiwi ya fujo. Na mimi nawaambiaga watu wenye wako Ulaya, mmetoka nchi fulani, mko kwenye nchi fulani, mzungumza Kiswahili, wakili kiongozi wenu shekh, watakwambia tunagombana sana, tukichangia pesa tunagombana sana. Ni kwa sababu hamtii kiongozi. Jamani, mtiini kiongozi. Tuwe na kiongozi mmoja katika hizi nchi za Ulaya, ikiwa ni kiongozi wa nchi Holandi, mko na kiongozi wenu, Belgiki kiongozi wenu, Sweden kiongozi wenu, Ufaransa kiongozi wenu, kiongozi wasema Kiswahili mfano, kiongozi wa kutoka Burundi mfano, anakuwa anasimamisha mambo ya swala, ya Idi, vilio, harusi, mihadhara, kuwakaribisha mashehe. Lakini watu wanakuwa kakundi aka kakundi aka kakundi, ukundi unakuwa wingi shekhe. Ukiwarudisha watu kwenye sunna, bukundi bukundi, watu wanasali Idi yetu, tunasali, tunafanya ya kwetu, sisi tuna kundi letu. Tu kitu kimoja ndio vizuri. Na hata ikifikiaga hatua ya kuwa umoja wa Europe, jambo lizuri zaidi. Hivyo ndio Mtume alivyotaka Uislamu uwepo. Mpaka Ibn Uthaymeen akasema kwamba kiongozi wa safari, mkiwa safarini, Mtume anaamrisha achaguliwe kiongozi. Mtume anaamrisha, hadithi sahih akhrajahu Abu Daud, mkiwa safarini watatu. Sasa tuko ngapi huko? Sawa. Akazungumza masala mengine marefu mazuri, lakini tumalizie faida yetu ya mwisho